Chawi oye! Basi na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika siku hii ya leo, lakini nimpongeze mtoto ambaye anajua jina la mkuu wake wa wilaya, lakini pia niwapongeze wote kwa ujumla. Tunawashukuru walimu wetu mkiongozwa na mwalimu mkuu, tunawashukuru watoto, lakini pia mwenyekiti wa kijiji na serikali yake hawako nyuma, kamati ya shule, mkurugenzi na ofisi yake, lakini pia kamati ya ulinzi na usalama. Kwa ujumla tumejitokeza na Mheshimiwa Diwani Salama naye tunawashukuruni sana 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 kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya siku ya leo. Ni maelekezo ambayo yametolewa kwamba tuwe na utaratibu wa kupanda miti hasa kipindi hiki cha mvua, lakini sio kipindi hiki tu, tuangalie ni jinsi gani tutaifanya hiyo miti ikue. Kwa hiyo mvua zipo, lakini pia hata zisipokuwepo tuhakikishe tunatunza. Mambo mengi yamesemwa na walionitangulia. Mimi kwangu ni shukrani kubwa sana kwa ushiriki wenu. Ilitakiwa mwe labda kwenye vitu vingine, lakini tuko pamoja hapa kutekeleza azma ya makamu wa rais kuikijanisha Dodoma. Na tena leo tuna bahati, Kambarage oye! Sasa sijui mlichokifanya, tutaongea vizuri na mwalimu mkuu kwa sababu sijaelewa kwa nini ndugu yangu Sinene atake kuja Kambarage na sio sehemu nyingine yoyote. Hebu tumpigie makofi jamani. Huyu ni mtu mkubwa sana, naogopa hata kukitaja cheo chake. Lakini mimi nafahamu, mimi ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni jamaa yangu, tunaitanaga tu ndugu Sinene, mkuu wa wilaya, twende kazi. Ila ni mtu mkubwa, msidhani kama hivyo ninavyomsema. Atajitambulisha vizuri, ni mtu muhimu sana ambaye amebobea kwenye mazingira. Mpaka mimi nikasema labda angesema tumchagulie eneo la Ikulu Ikulu, lakini akasema Kambarage. Kambarage safi. Safi. Tumpigie makofi jamani, anatupenda mno. Na mimi bila kupoteza muda, natamani na mimi nisikie anatushauri nini, anatuelekeza nini. Kwa hiyo kwa heshima kubwa ndugu yangu Sinene, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha uongee na hadhara hii. Tuko tayari kukusikiza, ila tunashukuru sana kwa ujio wako na kushiriki katika zoezi hili muhimu. Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Kambarage safi. Safi. Nikisema tunza mazingira mnajibu nini? Yatunze. Tunza mazingira. Yatunze. Walimu safi. Safi. Serikali ya kijiji safi. Safi. Kata safi. Safi. Wilaya safi. Safi. Basi kwa heshima na taadhima nipende kuwashukuru sana mkuu wa wilaya na viongozi wote na wasaidizi wote ambao umeambatana nao kuja kwenye shughuli hii muhimu. Ndugu zangu wana Kambarage Chamwino, zoezi hili kama alivyosema mkuu wa wilaya limeanza na ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo likazinduliwa Dodoma na si mahali pengine. Hii ni heshima, tumpigie makofi makamu wa rais. Twende hayo makofi sasa matatu, moja, mbili, tatu. Ehe. Mama yetu na ndugu yetu makamu wa rais ndugu Samia Suluhu Hassan aliona vema kutupendelea Dodoma ili tuiweke iwe ya kijani. Lakini si haba, mkuu wetu wa mkoa akaona si vema kunyamaza kimya. Amelishikia bango swala la mazingira Dodoma, wilaya hadi wilaya, kata hadi kata, kijiji hadi kijiji. Mzee wa watu unamuona akipanda miti yeye mwenyewe. Tulikuwa naye wiki mbili tatu nyuma, miti anapanda yeye anakuwa wa kwanza, alafu watu wa kawaida wanafata wanakuwa nyuma. Kwa hiyo tumpongeze mkuu wetu wa mkoa Dr. Binilith Mahenge, makofi matatu. Baada ya kusema haya, chama hatupo nyuma. Ilani mnayotekeleza kwenye serikali inatokana na chama tawala. Kwa hiyo hivi vyote tunavifanya na tumeanzia, tusijiite wajumbe wa halmashauri kuu CCM mkoa wa Dodoma.
Alafu kazi hatuna. Kwa hiyo kwa majina naitwa Ahidi Jailos Sinene, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dodoma. Ninapoingia kwenye halmashauri nasema tunazungumza habari ya mazingira, nitajua hapa Kambarage hakuna matunda, kuna vivuli. Sawa jamani, eh? Kumbe anapoomba miti tunajua kipaumbele ni miti mingi ya matunda na tunajua faida ya miti. Miti inaleta hewa safi. Miti inaondoa ile hewa ukaa. Miti inatufanya hata walimu tunaposahihisha mara nyingine huko kwenye bati tuna sweat, tunakuja kwenye nini? Kwenye vimvuli, ila visiwe vya uvivu. Tunakuja kwa ajili ya nini? Kusahihisha. Lakini pia hii miti ndiyo inayoondoa mmomonyoko wa udongo. Miti hii inatushibisha kwenye mboji, tunaita organic material ambazo zinakaa kwenye nini? Kwenye ardhi. Kwa hiyo miti ina kazi nyingi sana. Nimeona ujijengee CV yako. Ukienda kwa wenzetu, mfano China, wenzetu CV yao imekaa kwenye miti. Wewe ni mkuu wa wilaya unasema kipindi hicho mwaka 2005 hadi na 10 nilipanda miti sehemu fulani, wanakuwekea beji. Unaondoka unaenda Morogoro, wanakuwekea beji. Kwa hiyo umri wako unajulikana, hata mimea inasema huyu mtu tunamjua. Sasa wewe ukikaa hata mawe hayakujui, inakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi nimeona niweke alama. Kipindi nipo mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa, nilichangia nini katika maendeleo? Kwa hiyo maendeleo ya ukijanishaji Dodoma nimeona nianze hapa na hapa, mtupigie makofi kama chama. Sijajua kwa sababu tena nilikuwa sijui kwamba kuna neno Kambarage. Ninajivunia kweli kwamba shule iliyopewa hadhi ya hayati baba wa taifa Kambarage, na mimi nikashiriki kupanda hiyo miti. Niwapongeze sana. Lakini kwa niaba ya chama wilaya, mkoa, niseme walimu, miti hii tumewaletea. Lakini itakuwa ni aibu sana mti mmoja huu ukiangalia sasa hivi ni 5,000. Sasa chukulia miti tumeleta 1,000 na sasa 1,000 na zidisha mara 5,000, alafu ukute mtu anachezea hamwagilii, sidhani kama itakuwa afya sana. Kwa hiyo ni vizuri tupande miti, ni kweli, lakini tuitunze itutunze. Yaani haitakuwa na maana sana tukawa na figures nyingi kwamba tumepanda miti 2,000 lakini matokeo yake imekufa yote, tuna miti mingapi? Miwili. Sio sawa. Tumepanda miti ya matunda pale, nitakuwa nakuja kumwagilia pale. Nikishindwa nitamuomba mkuu wangu atanisaidia tu siku ambayo nitashindwa. Sasa tukija siku mwagilia, basi na nyie walimu mjitazame huko mlipo. Baada ya kusema haya, niwapongeze sana walimu kwa kujitokeza, mmetisha sana. Mungu awabariki.
Mjumbe wa siasa mkoa, nawashukuru sana kwa kushiriki nasi leo kupanda hii miti. Lakini pia shukrani zangu za pekee ziende kwa TFS. Tunawashukuru sana kwa kutuletea hii miti. Niwaambie tu kwamba tutaitunza vizuri, tutajitahidi kuimwagilia ili iweze kukua kwa manufaa yetu. Nashukuru sana. Lakini pia msisite kutuletea miti mingine tena, kwa sababu maeneo yetu bado yamebaki. Nashukuru sana.
Chamwino oye! Kambarage oye! Wanafunzi oye! Mimi naitwa Alex Mboya, ni mhifadhi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Chamwino. Sisi ndio ambao tumeleta hii miche ya miti. Sasa mimi kwa niaba ya ofisi yetu niwashukuru sana wanafunzi na walimu kwa hii kazi nzuri ambayo mmekubali kuifanya ya kupanda miti kwenye eneo lenu. Lakini kwa wanafunzi ningependa, pamoja na kwamba nyie mmepanda hapa, nyie nyumbani kwenu mmepanda miti? Kwa hiyo wengine wamepanda, wengine hawajapanda. Kwa sababu mmepanda hapa ni kwamba mmeshapata picha kwamba miti inapandwaje, si ndio hivyo? Nilikuwa naomba na sisi tuna utaratibu wa kuhakikisha tunazalisha miche tuwagawie wananchi, lakini tungependa sana wanafunzi mpande ili muwe na hiyo tabia muende nayo mbele na mbele huko, si ndio hivyo?
Mkipewa miche si mtapanda? Tutakuwa na utaratibu wa kuwapa miche mpande ili muwe na hiyo tabia ya kupanda miti mara kwa mara. Maana ina manufaa mengi, si ndio hivyo? Kwa hiyo sisi tunazalisha miche, tunawagaia wananchi kwa ajili ya kupanda, kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kuni, ya mbao, ya kivuli na kadhalika, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi niwaombe kila mmoja mjenge tabia sana ya kupenda kupanda miti ya matunda, ya kivuli, ya nishati na kadhalika, si ndio hivyo? So unaona hata hapa tulipo ni kwamba hata jua likitokea sasa hivi kama kuna jua, tukikaa chini ya kivuli tunafurahi. Kwa hiyo ndo hayo ni moja ya manufaa ya miti katika maeneo yetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niwashukuru sana, asanteni sana.